Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kutuamsha tena Jumatatu ya leo ya tarehe 23 ya Februari, na Mungu amekuwa mwema sana kwenye kipindi chetu cha Pambazuko, anza siku na Mungu. Nami kabla sijaleta neno la leo, niombe uchukue nafasi hii kumkaribisha mtu mwingine, tumie message, pigie simu, ambie Pambazuko tuko hewani kwa utukufu wa Mungu. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya neema yako na mapambazuko ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya upendeleo, umetulinda, umetutunza, umetupigania na kututetea sana e Bwana, hata kufika asubuhi ya leo. E Mungu le hai, tangu Ijumaa tulipoachana na watumishi wako, umetutunza siku ya Jumamosi, umetupa ibada njema siku ya Jumapili, na hatimaye Bwana kutupa pambazuko katika siku ya Jumatatu ambao ni lango katika wiki hii. Tunaachilia neema na baraka yako e Bwana, tusaidie tunapotafakari neno la leo, tuongoze Roho Mtakatifu. Nami najishuka mikononi mwako, ninaomba uniongoze mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Asante. Tunamshukuru Mungu tena kutupa neema hii ya kuwa na siku nzuri ya Jumatatu na ikiwa ni lango katika wiki. Neno ambalo natamani tuliangalie leo linatoka kwenye kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 14, Kutoka sura ya 14, nataka tuanzie ile aya ya 10. Kutoka sura ya 14 kuanzia aya ya 10, nayo inasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mnawaona leo, hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Aya ya 15. Bwana akamwambia Musa, hapo napopataka. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nimetamani sana tuyaangalie maneno haya ya kitabu cha Kutoka sura ya 14 kwenye hii mistari michache. Mistari hii inaeleza matukio machache ambayo yaliwapata Wanaisraeli mara tu baada ya kuanza safari ya kutoka utumwani Misri wakielekea Kanaani, ambako Mungu mwenyewe alikuwa akiratibu ile safari ya kuwatoa utumwani kuwapeleka Misri. Unaona, mara tu baada ya hatua chache wanapotoka Misri kuelekea Kanaani, mbele kidogo wanapoacha mji wa Misri, wanakutana na kingo na kuta na kizuizi cha bahari ya Shamu. Wakiwa kwenye kingo za bahari ya Shamu, wanaangalia nyuma, wanaona wapinzani wao wanakuja wenye magari ya vita, wenye silaha, kikosi cha jeshi, wanakuja na farasi wao ili kupata kuwashambulia. Ndipo sasa unaona haya majibizano na maneno ambayo wanayatoa Wanaisraeli kwa Musa, ambaye Mungu alimpa kuwa kiongozi wa safari yao kuwatoa utumwani Misri kuwapeleka Kanaani. Na unaona kinachotokea. Jambo la kwanza tunaloliona, hawa watu wakaanza kumwendea Musa kwa malalamiko, wakaanza kuona makaburi, wakaanza kuona kufa, wakaanza kuwaza kukata tamaa ya kuendelea na safari, lakini wakaanza kufikiri kurudi tena utumwani kule Misri. Ndipo saa unaona Musa akiwaambia watu, anaambia tulieni, tulieni mkauone wokovu wa Mungu, kila ambacho Mungu atawafanyia leo. Hawa adui zenu mnaowaona hamtawaona tena. Ile aya ya 15 ambayo naipenda sana, anasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie Wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema na mtu hapa Jumatatu ya leo. Najua tumeanza mwaka mpya, tumetoka mwezi wa Januari, tumeingia mwezi wa Februari, na sasa tuko mwishoni kabisa mwa tarehe za mwezi wa pili. Na pengine kuna namna ambavyo unaangalia mipango yako ambayo umeanza nayo mwaka, na unaona namna ambavyo safari yako ya kuelekea kwenye ndoto za mwaka huu 2026 zinakutana na kila aina ya vikwazo, kila aina ya mapambano. Unaanza tu mwaka kazini, kunatokea vita kazini. Kwenye biashara upinzani ni mkubwa, mara unadhulumiwa, mara unatapeliwa, mara unaibiwa, unashangaa. Unaanza tu mwaka unakutana na hali ya kukatishwa tamaa, hali za majanga, unakutana na watesi wako wanakuinukia, wanakuletea habari za ajabu, wanakusingizia vitu vya uongo. Unashangaa kazini hakuna amani, familia imevurugika, unashangaa hiki kimekuaje? Yale matarajio ambayo ulikuwa nayo ulipoanza safari, unaona ni kama vile yanapotea kabisa. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, ndani yao walikuwa wanaiona Kanani, ndani yao wanaiona Kanani hii hapa. Wanapoanza safari wao na familia zao na mbuzi wao na mifugo yao na mali zao, walikuwa wanaona Kanani kabisa mbele yao. Lakini angalia, kilomita chache sana mbele yao, wanapokutana na bahari ya Shamu, wakiangalia nyuma kuna jeshi la Farao linakuja pale pale. Ile ndoto ya kufika Kanani, ile picha ya Kanani ikawapotea. Wakaanza kujiona wao ni watu wa kufa, ni watu wa kushindwa, wenye mikosi, wenye mabalaa. Wakajiona kama ni watu wa kufa tu na kupotea, na hata wanakubali kwamba ni bora turudi Misri kule utumwani. Mimi sijui naongea na nani asubuhi ya leo, lakini ndani ya moyo wangu nasikia kabisa kuna watu ambao wanapoangalia mwezi wa pili, namna wanakutana na baadhi ya mitikisiko na mikiki mikiki, wanaanza kukata tamaa, wanaanza kuchoka. Ule moto ambao walianza nao mwaka, ile mipango ambayo ni kama inaanza kukatika ghafla. Ile kiu ya kupambana kazini, kwenye biashara ni kama inakatika ghafla. Kisa tu kazini kuna jamaa amekuja, ameleta vitu vya ajabu, anakuletea majungu, habari zisizoeleweka. Yaani kwa maneno yake machache tu yanaanza kukutoa kwenye laini. Ngoja nikwambie, mimi sijui unapokutana na hayo unaona nini kwa ajili ya 2026. Oh, ahadi ya Mungu ni timilifu. Akisema ya kwamba mwaka huu nitakubariki, atakubariki. Akisema kwamba mwaka huu utamiliki kiwanja, utamiliki. Akisema kwamba mwaka huu utajenga, utaanza msingi, utatanua biashara, utatanua mtaji, utapanda cheo, utapata kozi, utapata safari za nje. Kama Mungu alikusemesha unapoanza mwaka huu, zile baraka zake ni amini na ni kweli, na yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Ngoja nikwambie, vikwazo vya bahari ya Shamu visikufanye kurudi nyuma. Vitisho vya Farao na majeshi yake visikufanye kurudi nyuma, maana chombo kinachosafiri ndicho kinachotikiswa. Ndiyo. Mtikisiko wanaoupata Wanaisraeli, kama wangekaa kule kule Misri utumwani, wasingeupata. Mtikisiko huu ulikuja kwa sababu tayari wako kwenye motion, tayari wako kwenye safari, wapo kwenye hatua. Ngoja nikwambie, siku zote unapochukua hatua kuenda mafanikio yako, jua kwamba vita itatokea ili ikuzuie usifikie kwenye hatua ambayo unaitarajia, unaitazamia kwenye kesho yako. Ngoja nikwambie, vita iko kwa ajili ya kuzuia mipaka ya kufanikiwa kwako. Vita inakuja ili kuzuia mipaka ya kutanuka kwako. Oh, nataka nikwambie mtumishi wa Bwana Jumatatu ya leo, nataka wale watu ambao wamejikatia tamaa, wengine walikuwa mavioni wameacha kusoma, wengine walikuwa wafanyabiashara wamesusa wako nyumbani, walikuwa wafanyakazi wamesusa kwenda kazini. Amka sasa, maana Mungu anamwambia Musa hivi. Mungu anamwambia Musa, Bwana akamwambia Musa, mbona mnanililia mimi? Mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Na mimi nimekuja kukuambia asubuhi ya leo, leo ni Jumatatu ndugu yangu, leo ndio lango la wiki. Ukiharibu leo, umeharibu wiki yako yote.
Nimekuja nikwambie kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana nimekuja nikwambia kwamba endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele, usikate tamaa, usichoke. Hivyo vikwazo, hivyo vitisho visikurudishe nyuma, maana ni sehemu ya kufanikiwa kwako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitisho hivyo ni sehemu ya ngazi ya kupandia kwako. Amka, vaa gwanda, jikaze kiume, ingia kazini, maana kesho yako ya baraka, Kanaani yako ipo. Bahari ya Shamu isiwe kikwazo, jeshi la Farao isiwe kikwazo, hao waliokuinukia kazini wasiwe kikwazo, waliovamia ndoa yako wasiwe kikwazo. Wewe simama, jivike silaha, jivike imani, mtazame Mungu ambaye alikwambia mwanangu, niko na wewe mwaka 2026, na ndio maana uko mahali hapa. Hata kama unaona kuna hali fulani ya uzito mwaka huu umeanza nayo, hizo ni dalili nzuri ya kwamba unasafiri. Ngoja nikwambie, ukitaka usipigwe mawe, wewe jifungie chumbani. Jifungie chumbani, lala. Lakini kama umetoka una survive, umetoka upo kazini, uko kwenye biashara, upo shambani, upo kwenye ufugaji, kwenye ujasiriamali, uko darasani, uko chuo, uko si shuleni, ni lazima utakutana na upinzani. Ngoja nikwambie, sema ya kwamba chombo kinachopigwa mawe ni kile kinachopigwa mawimbi, ni kile kinachosafiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikutie moyo mama, usikate tamaa. Amka, chukua beseni lako, ingia sokoni. Sikia baba, amka, chukua vifaa vyako, ingia kazini. Sikia kijana, amka, chukua CV, anza kufanya application nyingi. Hata kama mwaka jana ulishindwa, ipo nafasi yako Bwana anakuandalia. Ngoja nikwambie, wakati ambapo unajiona kushindwa ndio wakati unakaribia kwenye dhahabu. Unapoona unakutana na mwamba mgumu, ujue kwamba ndio wakati unakaribia kutoboa kwenye dhahabu. Huo uzito unakutana nao ni kwa sababu unakaribia mafanikio. Upinzani unakutana kwa sababu unafanikia kushinda. Na nataka nikwambie Jumatatu ya leo, inuka, tuombe kwa ajili ya lango hili. Bwana akupe nguvu mpya, akutangulie, akupiganie, akutetee, maana hao watesi wako hautawaona tena. Ndio, wanaokupinga hautawaona tena katika jina la Yesu. Ukivuka hapo, ukivuka hiyo hatua, hao hautawaona, maana hao watesi wamewekwa kwa ajili ya ngazi hiyo tu, hiyo ngazi yako ndio maana wamekaa hao. Ukipambana uvuke hapo, ukitoka hiyo ngazi, hao hautawaona, hautawaona. Kwa hiyo nikwambie, hata wale majeshi ya Farao walipojaribu kuvuka na Israeli bahari ya Shamu, walipojaribu kuvuka ile njia ya pakavu bahari ya Shamu, walifia bahari ya Shamu. Hawawezi kukufuata kwenye ngazi yako ya pili. Wewe amka, kaza mwendo, jifunge kiume, piga mguu wako, nenda ngazi nyingine. Kwenye ngazi nyingine hawa hawawezi kuja, na kujaribu kuja watateketea wote, maana wamewekwa na adui hapo wazuie ngazi yako inayofuata. Usikubali, mtumishi wa Bwana, inuka tuombe. Na kama umelala sahi, hebu bado ni alfajiri, hebu amka. Kama uko kwenye gari, nataka tuombe hapa, tuombe hapa juu ya vikwazo ambavyo vinakuja kutukatisha tamaa. Sema, Mungu Baba, mimi mtumishi wako nimeamka, nimesikia neno lako, ninaomba rehema, ninaomba toba, maana kwa muda mrefu nimewaza, nimefikiri, najiona kushindwa, kukata tamaa. Bwana, nimetambua ya kwamba vita yangu nayoipitia ni kwa sababu jahazi langu linasonga. Nimetambua ya kwamba vita nayoipitia ni kwa sababu safari yangu inaendelea. Nimetambua ya kwamba vita iliyo mbele yangu inapambana kuzuia nisiende ngazi nyingine. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mungu wangu, ninasogea mbele zako, mimi na familia yangu, mimi na ndugu zangu, kila mahali ambapo tumekutana na hali ya kushindwa, kukata tamaa, kurudi nyuma, tunapangua leo hiyo roho, tunapangua leo hiyo hali, tunapangua hizo fikra, tunapangua hiyo nafsi kwa jina la Yesu. Sema, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninasimama kwako, ninaomba mkono wako, ninaomba rehema zako, ninaomba fadhili zako, uniongoze Bwana katika njia inipasayo, nipiganie Bwana katika njia ya kufaa.
E Mungu le hai, nisaidie sasa kuona hatua iliyo mbele yangu, kuona hatua mpya. Sema Bwana Yesu, nisaidie sasa, fungua macho yangu nione hatua ya kuendelea mbele, nisifie jangwani, nisifie kwenye kingo za bahari ya Shamu, nisifie mahali hapa. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, nishike mkono univushe mahali hapa, nishike mkono unitoe mahali hapa, unifikishe kwenye Kanani yangu, unifikishe kwenye kesho yangu. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba toba kwa ajili ya hali ya kushindwa kwangu iliyoingia ndani yangu. Ninaomba toba ndani yangu kwa ajili ya hali ya hofu iliyoingia ndani yangu. Sema ee Bwana Yesu, najiweka wakfu, maana nimetambua ya kwamba kwa jina lako Yesu ninashinda na zaidi ya kushinda. Ninaomba unitangulie, ninaomba uniongoze. E Bwana, unitetee mbele ya watesi wangu, mbele ya adui zangu. Kesi iliyo mbele yangu, kesi iliyo mbele yangu, nishindie wewe, nishindie wewe. Adui zangu walioniinukia, nishindie wewe. Magonjwa yaliyoibuka ndani yangu, niponye wewe. Sema e Bwana Yesu, madeni ambayo yameibuka ndani yangu, nilipie wewe. Sema Bwana Yesu, nipe akili, nipe ufahamu, nipe hekima namna ya kuvuka hapa. Mwezi wa pili nivuke salama, nione fursa, nione fursa, nione kingo mpya, nione njia mpya, nisifie bahari ya Shamu. Sema e Bwana Yesu, nafungua njia yangu, nafungua njia yangu. Jumatatu ya leo iwe ya baraka, Jumatatu ya leo iwe ya neema. Napoingia kazini ninaomba kibali, napoingia kwenye biashara ninaomba kibali, kwenye masomo yangu ninaomba kibali, kwenye mitihani yangu ninaomba kibali, kwenye huduma yangu ninaomba kibali, kwenye kila hatua yangu ninaomba kibali, kwenye familia yangu ninaomba kibali, katika jina la Yesu. Ndiyo, endelea kuomba nami nitakuombea. Baba, kwa damu yako Yesu Kristo, ninaomba Bwana kwa ajili ya mtumishi wako huyu, kijana huyu ambaye alikuwa na bidii, alikuwa na nia ya kujituma, ya kufanya kazi, baada ya kudhulumiwa amekata tamaa. Ninakataa hiyo roho ya kudhulumiwa katika jina la Yesu Kristo. Kudhulumiwa ni jambo lingine, kukata tamaa ni jambo la hatari zaidi. E Bwana, mpe kuendelea mbele, maadamu anazo nguvu, maadamu anayo afya. E Bwana, mpe kuendelea mbele katika damu yako Yesu Kristo. Ninaomba e Bwana kwa ajili ya familia ambayo wanapita kwenye majanga, wanapita kwenye maumivu, wanapita kwenye magomvi, Bwana wasaidie. Ninaomba kwa ajili ya mipango ambayo tuliipanga itokee mwezi wa pili, mwezi wa kwanza haijatokea. Tunaomba kwa damu Yesu leo ikapate kutokea. Shetani ambaye anazuia mipango hiyo, mipango ya kibiashara, mipango ya kumiliki mali, kwa damu yako Yesu Kristo, mizigo ambayo imekwama bandarini tunaifungua leo kwa damu ya Yesu. Wewe mfanya biashara, mizigo yako ambayo imekwama bandarini, unakosa fedha ya kutolea, katika jina la Yesu Kristo tunakemea hiyo roho ya kushindwa katika jina la Yesu. Nguvu za giza toka, achia Jumatatu yake, achia wiki yake. Tunaomba kwa ajili ya Jumatatu, kwa ajili ya Jumanne, kwa ajili ya Jumatano, kwa ajili ya Alhamisi, kwa ajili ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Damu ya Yesu Kristo e Bwana ifunike wiki hii. Tunafungua milango ya fedha, tunafungua milango ya kibali, tunafungua milango ya ushindi. Kila mmoja ambaye anafuatilia maombi haya Bwana Mungu, achilia ushindi ndani yake, achilia uwezo ndani yake, achilia kibali, asiwepo ambaye atatoka asubuhi ya leo na akarudi mikono mitupu. Lango la Jumatatu tunaifungua katika jina la Yesu Kristo. Lango la asubuhi, lango la jioni, lango la mchana, lango la usiku wa Jumatatu tunalifungua kwa damu ya Yesu Kristo. Neema yako Bwana itembee na kila mmoja. Bwana akubariki, akutetee, akupe usemi, akupe kibali. E Bwana Mungu, mikono ya kwako ikapokee, ikatunze kwa utukufu wa Bwana. Nami nakuombea baraka ya Mungu, lango la Jumatatu likawe wazi kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana kwa ajili ya session hii. Naomba unapokatiza hapa maombi tuendelea kuyaweka kwenye mtandao, mtumie mtu mwingine, share hiyo linki. Leo kuletea maombi haya ni mimi mtumishi wako Father Herman Benedict Madare wa kanisa Anglikana Bartholomayo Ubungo, kasisi msaidizi wa mahali hapa. Mungu atujalie sana, nikutakie Jumatatu njema yenye baraka za Mungu. Tukutane kesho Jumanne kwa utukufu wa Mungu. Shalom, shalom.